Kisha kidogo Lili atanisaidia pia Jeff Lea kuhusiana na Captain John Bocco ambaye umemzungumzia hapo, lakini ni kapteni huku kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Amemzungumzia hapa, na miongoni mwa vitu vingi ambavyo sasa hivi vinazungumzwa kuhusiana na John Bocco, pengine ni wakati labda John wa kupumzishwa, anaonekana kama mchezaji ambaye
Alafu acheze nani ambaye ni ana ofa kikubwa kuliko yeye? Alafu acheze nani ambaye ana ofa kitu bora kuliko yeye?
Hapo sasa ndo tulilete. Kwa nini wameanza kumwekea huo mjadala John Bocco?
Of course inawezekana hao wakawa ni mashabiki wa Yanga kwa sababu inategemewa kwamba mashabiki wa Yanga hawezi kumuunga mkono mchezaji wa Simba and the vice versa, kwamba mashabiki wa Simba hawezi kumuunga mkono mchezaji wa Yanga, lakini ni mambo ya kizamani hayo, ni mambo ya kishamba when it comes to the national team, kwa sababu John Bocco unamzungumzia mtu ambaye ni he is a legendary striker wa ligi kuu, namba zake zinazungumza zenyewe, na kuna watu huwa wana bring up majina kama ya Mohamed Hussein Machinga, Madaraka Selemani wakati wa kumzungumzia Bocco, lakini kuna mahali ambako Bocco anawaacha.
John Bocco. Sahihi.
Ukiangalia Madaraka pamoja na huyu Chinga Mohamed Hussein hawakuwa na consistency ya Bocco. Hilo ni moja, lakini pili, seeing is believing. Na sisi yes, Machinga tulimuona, Madaraka tulimuona, lakini Bocco peke yake ndio mtu ambaye records zipo kwamba huyu ana magoli zaidi ya 100 kwenye ligi kuu. Hao wengine tukienda labda tuende Tanganyika Library
Tuanze kupekua na kuzipata
tuanze kusoma
Na zote moja
hizo rekodi.
kurasa za nyuma za magazeti zile, bwana hapa Madaraka alifunga tuna tiki moja, hapa Mohamed Hussein alifunga tuna tiki lingine, lakini John Bocco
Tunazo tunafahamu.
unajua
he has been consistent. Lakini pia hatuko fair kwa Bocco tunapozungumzia career yake ya timu ya taifa, kwa sababu John Bocco hajawahi kupata run ambayo inaweza ikampa nafasi ya yeye kujiestablish kama mshambuliaji wa timu ya taifa. Inawezekana labda zile nyakati ambazo amekuwa out injured au zile nyakati ambazo amekuwa hayuko kwenye form zika explain hilo, lakini katika hali ya kawaida ni lini tumewahi kumpa John Bocco mechi 10 mfululizo za timu ya taifa alafu tukafumba macho whether anafanya vizuri whether afanye vizuri, lakini tukasema huyu ndo mshambuliaji wetu, ngoja twende naye? Haijawahi kuwepo. Lakini pili, kwa mfano ni lini tumewahi kupata kocha ambaye amewahi kutuambia kabisa mipango yake when it comes to the national team, akatuambia kwamba guys, mimi naamini kwamba John Bocco, Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva wanaweza kutengeneza a deadly front three. Kwa hiyo mimi nitatengeneza timu kwa kuwazunguka hawa, kwa maana kwamba Samatta nani Bocco asimame, Msuva atokee upande mwingine na Samatta acheze kama second striker kama ambavyo anapenda kucheza au atokee pembeni.
unachokisema Jeff,
Haijawahi kuwepo mazingira kama hayo ambayo tuna plan, yani tuna plan.
Yanawawezesha hawa wote watatu.
Manake sisi tabu yetu ni kwamba ule msemo wa one game at a time ambao huwa unafanya vizuri sana kwenye club football, kwa bahati mbaya sisi tunautumia kwenye national team katika mazingira ambayo yanawanyima hata hawa wachezaji mazingira ya kujenga consistency. Kwa mfano Msuva, consistency ile unayoiona ni ya kwake, yani ni ya kwake yeye mwenyewe, it's not designed by technical bench kwamba bana sasa nina hawa wachezaji ambao lazima ni build around them. Ukiangalia kwa mfano Misri, they build around Mo Salah, England wata build around Harry Kane kwa sababu hao ndio wachezaji wao, na sisi mshambuliaji wetu bora ambaye tunaye ni Mbwana Samatta.
Ana Samatta.
Maybe he was a victim of circumstance kwamba I mean John Bocco, maybe he was a victim of circumstance kwa sababu na Mbwana Samatta naye yupo, and sometimes coaches wanakuwa confused jinsi ya kuwatumia pamoja, lakini kwa macho yangu mimi John Bocco amekuwa ni victim wa poor planning kwenye timu yetu ya taifa na wala hapaswi kulaumiwa.
Kwangu mimi unajua.
Pablo, kocha wa Simba mpya, amewaambia wachezaji wote anawataka camp.
Ndio.
Sasa yule mchelewaji wa camp yule amjaribu Pablo.
Yule jamaa yule. Yule.
Yule si unamkumbuka yule?
Namjua yule.
Yule mchelewaji yule kambini yule, maarufu.
Hapo anakuja yuko hivi.
Amjaribu Pablo.
Yuko hapa.
Pablo kasema anawataka wote camp.
Mapema kabisa.
Pema. Ana shughuli na Ruvu kwanza shooting.
Hivi
Ndio. Ndio.
hivi nakumbuka mechi yetu na Madagascar
Ilikuwaje?
Ipi hiyo?
ya kwetu ya away, Substitutions zilifanyika, unakumbuka?
Ya pili.
Ngoja twende.
Hii juzi. Hebu nituambie.
Ngoja twende mzee wangu.
Dakika 61 kuna substitution 72. Sema substitution iliingia ile 72 waliingia watu wawili. Unaona umakini huo? Kwa dakika 72 waliingia watu wawili.
Maana ukiingiza wawili kwa pamoja unaua ile nafasi na kwa hiyo ni nafasi moja.
Na dakika 90 akaingia mtu mmoja. 72 hapo wameingia wawili. Kwa hiyo hiyo ni mikupuo mingapi? Mikupuo mitatu.
Kuna maestro, kuna maoni nimepewa.
Ndio.
Na haya ni maoni ya Jemedari Said.
Kazumani.
Nilikuwa nazungumza naye hapo kwenye simu.
Ndio.
Sasa amekaa anakula kuku.
Ndio.
Kwa ni moja kati ya wasikilizaji wetu wa Sports HQ.
Ndio. Ndio.
Ametoa maoni yake, anaitwa Jemedari Said.
Ndio.
Anasema ni msikilizaji
Ni msikilizaji maarufu sana.
Sana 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 sana.
maarufu sana.
Na anatuma sana message.
Anatuma sana message na ni msikilizaji wetu wa Sports HQ kwa siku nyingi ya.
Ndio, ndio. Kwa siku nyingi, ndio. Ndio.
Mtoto mdogo tu.
Sana sana.
Ndio,
Anasema yeye analiona kosa ni la fourth official.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu mchezaji kuingia uwanjani ni mchakato.
Ndio.
Ndio.
Na fourth official yuko pale pamoja na majukumu mengine, ili ndio jambo lake kuhakikisha ana control mabenchi ya pande zote mbili,
Kusimamia huo mchakato.
Ndio.
kuhakikisha hizi sabu zinazofanyika zinafanyika kwa usahihi. Na yeye anapokosea huwa analimwa na mechi commissioner.
Okay.
Anasema hapa Tanzania imewahi kutokeza kabla ya COVID, mwamuzi fourth official amewahi kuruhusu wachezaji wanne kuingia, sabu nne kufanyika, yeye akawajibishwa.
Ndio.
Kwa hiyo maoni yake yeye ni kwamba yeye ndio alipaswa kuwaambia Kongo kwamba wakubwa, kwa mujibu wa taratibu hizi sabu tatu mmemaliza, hapa mlichobakia nendeni mkale kuku.
Mshafeli. Na mchezaji ametoka pale
Anasema timu haiwezi kuhukumiwa, maoni yake msikilizaji wetu, timu haiwezi kuhukumiwa kwa kufanya sabu nyingi kwa sababu anaye control mchezo aliruhusu.
Ndio.
Ni sawa na kuwa na makosa yametokea uwanjani, mwamuzi hakuwa punish, hiyo ni advantage ya timu husika. Kwa hiyo haya ni maoni ya msikilizaji wetu mkongwe wa Sports HQ
Ndio. Ndio.
Jemedari Saidi.
Jemedari Saidi, msikilizaji wetu ndio
Ndio. Ndio.
Maoni yake hapo.
amenipa maoni yake hapa
Mimi hapo kwa kuongezea. Kiongozi hivi ikitokea mchezaji
ambayo nilikwambia kabla Sudi haujaenda, kuna makosa mawili yatakuwa yamefanyika hapa ambayo mtazamo wangu unabaki pale pale.
Ndio.
Yaani mimi kosa moja halijawahi kufuta kosa la pili.
La pili kabisa.
Kongo wanafahamu taratibu, wanatakiwa kufanya sabu za wachezaji watano ambazo zinapaswa kufanyika ndani ya awamu tatu. Kitendo cha wao kuzifanya hizo sabu kwenye awamu nne ni kosa kikanuni. Huyu fourth official ambaye anapaswa kusimamia ya mabenchi ya ufundi yafanye substitutions za wachezaji watano kwenye awamu tatu, kitendo cha yeye kuruhusu sabu zifanyike kwenye awamu nne na yeye pia ni kosa.
Kosa, yeah.
Asante.
Hayo ni makosa mawili. Umeeleweka. Hivi ikitokea kiungo mkongwe, ikitokea mchezaji ana kadi mbili za njano. Inategemea, kwa mfano kwenye ligi yetu, ligi kuu Tanzania bara, mchezaji akiwa na kadi ngapi haruhusiwi kucheza mechi ijayo? Tano.
Unakumbuka kwanza wakati ule, unakumbuka nani Kagera Sugar yaliwakuta, walivuliwa matokeo ile.
Na ndio nataka nije huko
Simba walivuliwa matokeo na Kagera.
Kagera kumchezesha mchezaji ambaye alikuwa na kadi ambayo haruhusiwi kucheza.
Walikuwa na kadi
Yanga na Posti.
Huu si mchakato ambao kama huu unaonekana kwa sababu
Ilikuwa ni ya Cannavaro nadhani.
Ndio.
Azam Mbeya City.
yeah.
Azam na Mbeya kitu kama hicho, na wengine watatukumbusha.
Tofauti ya haya makosa, kwa sababu hili moja linaonekana kubwa mpaka mtu akapokonywa ubingwa. Hii inaonekana kwamba atapewa adhabu. Tofauti ni nini?
Kinyumbani ungeacha kwanza. Haya yanayohusiana na mpira wetu hapa.
Kinyumbani.
Kinyumbani.
Kinyumbani nadhani hiyo usizungumzie. Sisi tunaweza kuchagua. Tutoke huko yani.
Kinyumbani.
Kinyumbani hapana. Labda kama una mfano wa Ulaya.
Wa Ulaya.
Ulaya.
Okay. Mimi nataka kujua kwa mfano huko kwa Ulaya. Mchezaji EPL, mchezaji akipewa kadi tatu tano mfululizo.
Kwa hiyo nia yako ni kusema kwamba mbona kwenye ishu za kadi ni tofauti kosa lake, na maana huyu hawa wananyang'anywa ushindi.
Yes.
Bado tunarudi pale pale, ni kanuni tu.
Kanuni zinasema kwenye issue ya kadi tunyang'anywa ushindi. Kanuni hizi zinasema huku zimeandikwa kanuni, kwa hiyo ina maana tunakwenda kwa mujibu wa kanuni.
Okay.
Umeelewa? Au tulikuwa tunataka kuhisi labda ili kosa ni kubwa sana, ili ndogo, labda mfano yanafanana.
Mimi naona yanafanana. Naona yanafanana.
Ndio maana mimi sikudraw conclusion.
Umeona eh?
Nilichokisema ni swala la kikanuni. Unajua kanuni za FIFA zinasemaje? Mtu akikiuka badala ya wachezaji wa tatu, awamu tatu, yeye akafanya awamu nne au tano.
Adhabu yake yani. Yeah. Nakuelewa.
Nimesema hili ni jambo la kikanuni. Sasa tunachukulia watu kama hisia kwamba unajua ilifanyika hiki ni kitu kidogo. Hili si jambo la kikanuni na wao wamevunja kanuni.
Kanuni zinasemaje?
Kanuni zinasemaje mtu akivunja?
Tusimamie hapo.
Simamia hapo hapo.
Eh?
Tunahitaji kufanya conclusion, japo kanuni hazisemi kama unanyang'anywa ushindi.
Iko very clear.
Hazijasema.
Iko very clear.
Very clear. Haijasema kama unanyang'anywa ushindi.
Wenzetu walishavuka huko. Of course kwa kwetu hapa, kikwetu kwetu hapa ndio ungesikia.
Ungekuwa kwa moto.
Na pia ingekwenda utaratibu wa